Kati ya biashara ambayo unaweza kujiajiri mwenyewe ni ya kuuza viatu. Sasa hivi kuna mahitaji makubwa ya viatu katika maeneo mbalimbali hapa Tanzania. Uwepo wa mahitaji ya viatu sehemu mbalimbali ni fursa kwa mjasiriamali kuanzisha biashara ya viatu. Hivyo, kama unataka kuanzisha biashara ya viatu, inabidi ufuate taratibu zinazokubalika za kuanzisha biashara ya viatu. Video hii inaeleza taratibu za kutekeleza iwapo unataka kuanzisha biashara ya viatu. Tunakuomba subscribe ili usipitwe na video zetu zinazotolewa kila siku. Fursa ya kufanya biashara ya viatu. Kabla hujafanya uamuzi wa kuanzisha biashara ya viatu, inabidi upite kwenye maeneo mbalimbali kutambua fursa ya kufanya hiyo biashara. Sasa basi, utafahamu vipi kama kuna fursa ya kufanya biashara ya viatu katika maeneo utakayotembelea? Utatambua fursa ya kuanzisha biashara ya viatu kwa kuangalia changamoto wanazopata wateja wa viatu. Ukizitambua hizo changamoto, kinachofuata ni kutafakari kama unaweza kuwa na ufumbuzi wa changamoto za wateja. Ukifanikiwa kupata ufumbuzi wa changamoto za wateja wa viatu, basi fahamu kuwa kuna fursa ya kufanya biashara ya viatu. Changamoto za wateja wa viatu. Kuna changamoto nyingi za wateja wa viatu na baadhi ya hizo changamoto ni kama zifuatazo. Moja, eneo linalohusika hakuna kabisa wauzaji wa viatu. Mbili, eneo linalohusika kuna wauzaji wachache wa viatu ukilinganisha na mahitaji ya wateja. Tatu, eneo linalohusika hakuna wauzaji wa aina fulani ya viatu kama vile vya watoto, wanawake, viatu vya mitumba na kadhalika. Nne, eneo linalohusika wapo wauzaji wa viatu lakini huduma za wauzaji wa viatu hazikidhi mahitaji ya wateja. Na tano, eneo linalohusika wauzaji wa viatu wanatoza wateja bei kubwa kuliko kawaida. Ukishajiridhisha kwa baadhi ya hizo changamoto unaweza kuzigeuza kuwa fursa, basi sasa unaweza kujipanga kuanzisha biashara ya viatu. Umuhimu wa kuanza biashara ya viatu polepole. Biashara ya viatu kama zilivyo biashara nyingine ina changamoto nyingi za kibiashara. Hivyo unashauriwa uanze polepole kulijaribu soko la biashara ya viatu. Usianze kwa nguvu bila ya kuwa na uhakika wa hali ya soko unalotaka kufanya biashara. Anza kuuza viatu kidogo kidogo kwa wateja ili ufahamu mwitikio wao kwa biashara yako. Hakikisha unatengeneza kundi maalumu la wateja ambao watakuunga mkono wakati utakapoanza biashara kubwa ya viatu. Ikiwezekana, fanya hayo majaribio kwa muda usiopungua miezi 6 kusudi upate uhakika kuwa unaweza kufanya biashara yenye mafanikio. Mambo muhimu unapoanzisha biashara ya viatu. Kama wewe unataka kuanzisha biashara ya viatu yenye mafanikio, basi ni muhimu utekeleze mambo muhimu kama ifuatavyo. Moja ni uchaguzi wa aina ya viatu. Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina ya viatu utakavyouza kwa wateja. Aina za viatu ni kama zifuatavyo. Moja, duka la viatu vya wanaume. Mbili, duka la viatu vya wanawake. Tatu, duka la viatu vya watoto. Nne, duka la viatu vya jumla. Tano, duka la viatu vya rejareja. Sita, duka la viatu vya mitumba. Saba, duka la viatu vya watoto wa shule. Na nane, duka la viatu vya michezo. Mbili, chagua aina ya wateja utakaowahudumia. Ni vizuri uchague aina ya wateja wa bidhaa za viatu ambao utawahudumia. Uchaguzi wa wateja utategemea aina ya viatu ambavyo umechagua kuuza kwa wateja.
Tatu, chagua eneo zuri la kufanya biashara ya viatu. Chagua eneo zuri ambapo utapata wateja wengi wa bidhaa za viatu. Eneo liwe karibu na mkusanyiko wa maduka mengi kama vile sokoni, stendi ya mabasi, eneo lenye ofisi nyingi za serikali au za binafsi na kadhalika. Nne, chagua aina ya viatu zenye mvuto kwa wateja. Chagua aina za viatu ambazo ni maarufu na zina mvuto mkubwa kwa wateja ambao uliowachagua. Tano, upangaji wa bei za viatu. Panga bei za viatu zenye mvuto kwa wateja, zisiwe za juu hivyo kufukuza wateja, au za chini ambazo zitasababisha upate hasara. Sita, ununuzi wa viatu kutoka kwa wauzaji wa jumla. Chagua sehemu utakaponunua viatu kutoka kwa wauzaji wa jumla ili upate bei nafuu. Jitahidi kununua viatu kutoka kwa mawakala wakubwa wa viatu. Saba, business plan ya biashara ya viatu. Tengeneza business plan ya biashara ya viatu na ambayo itakidhi matakwa ya biashara. Kupata habari zaidi kuhusu utengenezaji wa business plan na kushauri usome kitabu changu kinachohusu utengenezaji wa business plan. Nane, ni mtaji wa biashara ya viatu. Fanya makisio ya mtaji unaohitajika kwa ajili ya biashara ya viatu. Makisio ya mtaji ni pamoja na gharama za kuanzisha biashara, gharama za kununua viatu, gharama za kuendesha biashara na gharama za kununua vitendea kazi mbalimbali. Kwa habari zaidi kuhusu mtaji, soma kitabu changu kinachojulikana Mtaji wa Kuanzisha Biashara. Tumefika mwisho wa video ya jinsi ya kuanzisha biashara bora ya viatu. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazoendelea kutolewa na Tan Business Channel. Asante na karibu tena.